Naam, ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hapa jijini Dar es Salaam, tukishuhudia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya wenyeji JKT Tanzania. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africa wanahitaji zaidi ili waweze kuendelea kujikusanyia pointi tatu muhimu na kuweza kuweka mazingira sawa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC mapema kabla ya mambo kuwa mengi. Hivyo Yanga wanahitaji zaidi mchezo huu, wanahitaji pointi tatu muhimu. Lakini kumbukwe Dar es Salaam Young Africa wametoka katika kibarua kizito, wametoka katika dabi ya Kariakoo, mchezo mzito kwelikweli. Hivyo wachezaji hawakupata muda mzuri wa kutosha wa kujiandaa, lakini licha ya yote kwa yote, Yanga ina timu kubwa, Yanga ina kikosi kipana. Hivyo katika kikosi cha leo tumeona mabadiliko mengi ambao hawakupata nafasi zaidi katika mchezo uliopita dhidi ya watani Simba Sports Club. Leo wapo kikosini kuhakikisha wanaipa furaha Young Africans, kuhakikisha wanawapa furaha wananchi ambao wameendelea kuisapoti timu yao pendwa Dar es Salaam Young Africa, ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia imefanya vizuri katika michezo ya kimataifa kwa maana CAF Champions League hatua ya robo finali ipomenyana na Mamelodi Sundowns, lakini pia ina michezo ya CRDB Federation Cup, lakini pia ni timu ambayo bado inahitaji zaidi ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ili kuendeleza ubabe wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Yanga wanahitaji zaidi mchezo huu, lakini kwa upande wa pili JKT ambao ni wenyeji wa mchezo huu, wao wanahitaji nao point tatu muhimu ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kuto kushuka daraja. Ikumbukwe JKT wapo kwenye hatari mbaya, wapo kwenye hatihati ya kucheza playoff ya kushuka daraja, hivyo wanahitaji zaidi point tatu muhimu ili kuweka mazingira yao sawa. Lakini Young Africans wao wanasema wao wanachokihitaji ni ushindi, haijalishi ni mabao mangapi yatapatikana, lakini wao wanahitaji zaidi ushindi ili waweze kusonga mbele na kuweka mazingira sawa. Endapo Yanga ataibuka na ushindi na point tatu muhimu, basi atakuwa akiendeleza kuzikusanya pointi nyingi zaidi kuwapita wapinzani wake Simba Sports Club, lakini pia na Azam ambao wapo nafasi ya pili. Yanga saizi ana pointi 58, hivyo endapo atashinda mchezo wa leo akapata pointi tatu muhimu, basi fikisha alama 61 na kuendeleza kujikita kileleni mwa msimamo Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako juu ya mchezo huu? Lakini pia nani unampa nafasi zaidi? Ni Yanga ambao ni wachovu kwa mechi ya juzi, lakini licha ya hayo yote bado wana kikosi kipana, wanaweza kufanya mabadiliko makubwa na kuja na mbinu zaidi kumkabili JKT. Lakini pia upande wa pili JKT ambao wamejiandaa na kuweza kutoa hamasa kubwa, lakini pia kuendelea kujigamba mitandaoni kwamba watamfunga Young Africans, hawezi kubali kufungwa mara mbili. Je, wao wana uwezo wa kufanya hivyo? Tusalie tu, utaona baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Young Africans dhidi ya JKT. JKT wakiwa wenyeji wa mchezo huu ni katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hapa jijini Dar es Salaam. Salia hapa hapa, yote utayapata baada ya kutamatika. Basi updates zote za mchezo huu na matukio yote ambayo yatakuwa yametokea hapa utayapata hapa. Cha kufanya subscribe usipitwe na yale mengi ambayo tutakuwa nikishare na wewe.